Kundi moja la maskwota wanaoishi katika mapango katika eneo la Chebut kijiji cha Kamagei kaunti ya Bungoma linaishi kwa hofu baada ya kupewa ilani ya kuhama na mmiliki wa kipande cha ardhi wanamoishi. Maskwota hao wanadai ni wakimbizi wa ndani na walisahaulika na serikali.
Kijiji cha Kamagei, kaunti ndogo ya Posiro, kaunti ya Bungoma. Ni hali ya vuta ni kuvute. Maskwota wanaoishi katika pango hili lililoko katika eneo la Chebut wakijaribu kuzuia kufurushwa. Ukiingia ndani ya pango hili ambalo kwa miaka 3 sasa limekuwa nyumbani kwa zaidi ya familia 11, utapata hali ya kusikitisha, watoto waliodhoofika na mazingira duni ya binadamu kuishi.
Tuko na baridi hapa, tuko na rumonia, tuko na njaa. Hatuna namna kabisa. Njaa, njaa tena zaidi. Hakuna kitu ya kusema atileta hiyo kitu wafunga hii mlango. Hakuna, tunalala tu hivyo. Bila mlango. Tunalala tu hivyo. Lakini tuna survive tu tangu mwaka 3 hiyo yote.
Baadhi yao wanasema walipoteza mashamba yao baada ya kufurushwa kutoka eneo la Mlima Elgon. Wanadai kusahaulika na serikali na ukosefu wa uwazi katika mpango wa serikali wa kuwapa ardhi wakimbizi wa ndani kwa ndani, hasa waathiriwa wa ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007.
Wakati ya serikali walisema ya kwamba tunataka tupeane shamba 2003 and 2004, wakasema tunaingia kwa pilot. Hapo ndio ilikuwa mwanzo ya wazazi wetu na ndugu zetu, na mpaka vile mnaona walipoteza, walikosa kulipa 50,000 kwenda juu mpaka 100. Ndiposa wale walioingia kwa ballot ni wale walikuwa wametoa pesa zao.
Maskwota hawa aidha wanaishi kwa hofu ya kushambuliwa na wanyamapori.
Huwa wanafanya shifting. Hawa wanakaa mpaka saa 6, hawa wanamalizia mpaka asubuhi. Kufika asubuhi sasa ndio tunaona usalama huko, lakini wakati wa usiku hakuna usalama wowote.
Kwa sasa wanaishi kwa hofu baada ya kupewa ilani ya kuhama kabla ya tarehe 30 mwezi huu.
Rais William Samoei Ruto, sikia kilio chetu saa hizi, na ninaamini utakosa singisi leo hii, tutoke hata kesho. Huyu mama huyu miaka ngapi hapa? Huyu mama huyu, hao mama hao wazee wameshika wachukuu mpaka wameongezea wa nyuma, si naita Rwanda yani mauko. Sasa vitukuu hao wataenda wapi?
Huku tunapoelekea katika msimu wa sherehe za Krismasi na za mwaka mpya, maskwota hawa hawana lolote la kufurahia hadi pale ombi lao litakaposikilizwa. Safin Achieng Ouma, Runinga ya Citizen.